Mtazamaji wa TRC Reli TV, kwa mara nyingine tena unaungana nami Beni Mwanantala nikiwa hapa Masanganya wilayani Kisarawe mkoani Pwani, ambapo TRC pamoja na mkandarasi Yapi Merkezi wameendelea na juhudi zao za kuboresha na kuchangia elimu katika taifa letu la Tanzania. Mtazamaji, kama ambavyo unafahamu kwamba miradi inayokuja mikubwa itahitaji wasomi, hivyo basi ni vyema kuanza kuwaandaa wasomi mapema. Hii leo waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI Suleiman Jafo ameweza kuzindua ama kufungua majengo haya ya madarasa ambayo yapo katika shule hii ya msingi ya Masanganya. Madarasa haya yatakwenda kutoa mchango wa elimu kwa vijana wetu ambao wanapata elimu hii hapa. Lakini mbali na kufungua majengo haya, Waziri Jafo ametumia nafasi hiyo kuzungumza na Watanzania akisema kwamba mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kabla ya hata kutumika umeanza kuonesha matunda yakiwemo haya. Tumsikilize.
Kwanza mimi binafsi nishukuru sana, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa maono yake, kwa sababu jambo hili nataka maono makubwa. Maono haya yote ni Mheshimiwa Rais ya kutaka kwamba serikali ya awamu ya tano ijenge standard gauge. Na tunaona standard gauge hii sasa mafanikio yake kabla hata mradi wenyewe haujakamilika, tunaona mafanikio mengi na makubwa. Eneo la kwanza ajira kwa Watanzania. Nimepata fursa nikiwa na timu mbalimbali tumeenda kutembelea mradi huu wa standard gauge. Ukija kuangalia Watanzania walioajiriwa katika mradi ule ni wengi sana. Hili ni fanikio mojawapo. Lakini jambo la pili ni kwamba tunajua kwamba nchi yetu sasa tunaenda kuwa na reli ya kisasa ambao watu wengine hapa hawana. Huu ni uthubutu wa Mheshimiwa Rais ambao ni mafanikio makubwa kwa Tanzania. Lakini tunasema ile multiplying effect ya mradi. Leo hii unaona kwamba ujenzi wa madarasa ya kisasa sana. Lakini haya madarasa yasingejengwa endapo huu mradi wa standard gauge usingekuwepo. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwa Watanzania, lakini mafanikio makubwa. Kwa hiyo kabla hata mradi haujakamilika tunaona kuna mafanikio mengi sana.
Mtazamaji, kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amemhakikishia mkandarasi pamoja na TRC kwamba vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa huu wa Pwani vitaulinda kwa nguvu zote mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge.
Wa kutosha katika miundombinu ya reli hii, lakini pia ushirikiano wa kutosha katika kulinda vifaa vya ujenzi, kwa sababu vikiibiwa vifaa vya ujenzi maana yake ni kwamba tunapunguza pia kasi ya ujenzi wa SGR, haitakamilika kwa muda mwafaka, ili mwisho wa siku basi mkiendelea kupata faida basi mtaendelea kutusaidia katika maeneo mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo nami unifikishie salamu kwa CEO wa TRC, lakini salamu kwa Yapi Merkezi kwamba kama mkuu wa mkoa, kwa niaba ya serikali ya mkoa tunawashukuruni sana sana sana.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo amelishukuru shirika la reli Tanzania TRC na mkandarasi kwa kutimiza ahadi yao.
Kipekee ziende kwao TRC wakishirikiana na Yapi Merkezi. Kusema ukweli, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana tulivyoamua sasa kusema kwamba mpango wetu huu wa Tokomeza Zero Kisarawe usiishie tu kwenye kuhudumia makambi, kwamba tuangalie ni jinsi gani tunaweza kuhamasisha wadau mbalimbali wakatusaidia kuboresha miundombinu ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe, miundombinu kwenye sekta yetu ya elimu. Wengi tulikuwa hatuamini kama tungeweza kufikia hayo malengo, lakini leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani tunayafikia kwa asilimia kubwa, na uzinduzi wa madarasa haya matatu na ukarabati wa madarasa mengine ambayo yalikuwa kwenye hali mbaya sana katika shule hii ya msingi ya Masanganya ni kiashiria tosha kwamba yale maono kwamba Tokomeza Zero Kisarawe sasa ijielekeze pia katika kuboresha miundombinu inatekelezeka na inawezekana.
Kwa upande wake kaimu meneja wa uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, lakini pia akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, Jamila Mbaruku amezungumza kwa upande wake akiwataka wananchi wote ambao mradi huu unapita waweze kuulinda na kuutunza na kuupenda. Mtazamaji,
Kwa hiyo nataka wananchi wa Tanzania pamoja na wanakisarawe wote kwa pamoja tuilinde, tuithamini na tuhakikishe reli yetu inakuwa katika mazingira ambayo ni salama.
Mara baada ya kusema haya, napenda kwa kumalizia kusema wote kwa pamoja naomba tushirikiane kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa huu uthubutu ambao aliyousimamia na anaotekeleza katika ujenzi wa reli ya kisasa.
TRC. Mtazamaji, kwa mujibu wa takwimu zinaonesha katika matokeo ya darasa la saba mwaka wa 2017 shule hii ya Masanganya ilikuwa nafasi ya 19 kiwilaya, lakini pia ikashika nafasi ya 11 mwaka 2018 kitaifa. Matarajio yao katika mwaka huu 2019 ishike ndani ya nafasi 10 bora katika matokeo ya mwaka huu. Mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala, nikushukuru sana kutoka hapa Masanganya, Kisarawe, mkoani Pwani. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.